Habari mtazamaji wa Kasako Media, karibu katika meza ya magazeti yaliyofikia leo, ikiwa leo ni Januari 19 mwaka ule wa 2026. Karibu katika magazeti ambayo ametufikia leo mezani kwetu, tukianza na gazeti la Mwananchi linasema ACT Wazalendo ngoma nzito. Kwa undani wa story hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Mwananchi inasema waziri azua mjadala mitihani kada ya afya. Kwa undani wa story hii utaipata katika gazeti la Mwananchi. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili hili inasema jicho la wasomi Waganda ushindi wa Museveni. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito inasema viwanja vya soka vinapogeuka shubiri kwa wenye ulemavu. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti hilo hilo la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tukiingia gazeti la Nipashe, wao wanasema mishahara mipya yaibua kasheshe. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Story nyingine ambayo imepewa uzito inasema ajifungua pacha wanne. Kwa undani wa story utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Story nyingine ambayo imepewa uzito inasema mfumo wa AI kuleta mapinduzi ulipaji kodi nchini. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Story nyingine ambayo imepewa uzito ni story ambayo inasema pigo tena bungeni, mbunge mwingine afariki dunia. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Nipashe. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tukiingia gazeti la Uelekeo, wao wanasema Dr. Mwigulu Nchemba, serikali itaendelea kushirikiana na viongozi wa dini. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Uelekeo. Story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Uelekeo inasema Kenani haimiza CCM kuimarika mashinani. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Uelekeo. Story nyingine ambayo imepewa uzito nasema Rais Samia aomboleza kifo cha mbunge Halima. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Uelekeo. Tukiachana na gazeti la Uelekeo, tukiingia gazeti la Habari Leo nasema Dr. Mwigulu Nchemba, imani ionekane kimatendo. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili inasema Samia amlilia mbunge Halima, amkumbuka kwa uchapakazi, azikwa daa. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Habari Leo inasema sauti za kidini za chagiza umoja Tanzania. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 14 wa gazeti hilo hilo la Habari Leo. Gazeti la Zanzibar Leo lenyewe linasema Dr. Mwinyi aongoza kikao cha kamati kuu CCM Zanzibar. Kwa undani wa story hiyo utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Story nyingine inasema Balozi Matinya inaji Tanzania maonyesho ya utalii Finland. Kwa undani wa story hiyo utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hilo inasema SMZ kukuza uchumi kupitia zao la mwani. Kwa undani wa story hiyo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Story nyingine ambayo imepewa uzito hapa inasema Rais Museveni achaguliwa tena kwa muhula wa 7 madarakani. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Zanzibar Leo. Tukiingia gazeti la Uhuru, wao wanasema Mwigulu akazia mambo nyeti. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Uhuru. Story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Uhuru inasema CCM inatekeleza ahadi kwa kasi, Kihongos. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Uhuru. Story nyingine ambayo imepewa uzito inasema Rais Samia aomboleza kifo cha mbunge Halima. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili hili la Uhuru. Story nyingine inasema Mchengerwa waita wa China kuwekeza viwanda vya dawa. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Uhuru. Na huu ndio mwisho wa magazeti hapa Kasako Media. Ulikuwa nami Emily Mwaipopo, mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.